Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi. Mimi nianze kwa kusema dhana nzima ya serikali mtandao ni jambo jema ambalo kimsingi litarahisisha mambo mengi katika nchi yetu. Lakini niseme tu kwamba mswada wenyewe, Mheshimiwa Naibu wa Spika, kwa mtazamo wa kambi na mimi vile vile nauona ni mswada njiti, yani ni premature. Na ninausema ni premature kwa sababu hizi nitakazozieleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, picha halisi ukitaka kujua access ya internet katika nchi yetu ni hata leo tulipoanza kuletewa order paper kwenye simu janja mikononi mwetu. Wabunge wengi hapa wamehangaika hawajapata hii order paper. Hii inaonyesha ndio picha halisi ya namna gani tunaweza tukawafikia watu huko nje. Mheshimiwa Naibu wa Spika, tukiwa wa kweli, Watanzania wengi wameanza kuziona kompyuta wanapofika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wanaanza darasa la kwanza, wanasoma shule za mwanzoni, kompyuta hawazijui. Kwa hiyo uwezo wa kutumia kompyuta na kujua kompyuta katika nchi yetu uko kwa kiwango cha chini sana. Kwa hiyo serikali, masuala ya umeme ndio tunahangaika sasa hivi na REA, lakini elimu ya kompyuta bado haijawafikia Watanzania walio wengi. Na hata hizo kompyuta ambazo ziko kwenye maofisi yetu ya serikali, watendaji wengi wa serikali wanajua kutumia Word na Excel. Kwa hiyo kompyuta zenyewe tulizonazo ndani ya ofisi zetu za serikali hatuja utilize kiasi cha kutosha. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu tumeanza na secondary, tumeacha primary, tukiassume kwamba tukimaliza secondary huku chini tutaweza kufanya kazi. Mheshimiwa Naibu wa Spika, Bill Gates wakati anaanzisha Microsoft mwaka 1975 walipingana na IBM. IBM waliamini kwamba dunia inahitaji kompyuta tano, lakini Bill Gates alisema nataka kila nyumba ya mtu duniani awe na kompyuta. Ni miaka 43 sasa hivi imepita. Leo ukiangalia ni Watanzania wangapi wana simu janja? Kwa maana ya kwamba hatukuweza kukechi wevu dunia inakwenda wapi. Wataalamu wanasema if you want to be ahead you got to know things that other people don't know. Lazima uvijue vitu ambavyo watu hawavijui ndipo utakwenda kwenye mafanikio. Kwa hiyo kama serikali tumekuwa tuna slow, alafu tuna assume kwamba tukijua mambo ya juu tukaacha mambo ya primary mambo yatakwenda vizuri. Sisi tumefanya kama Chadema, tumefanya Chadema ni msingi. Tumezunguka karibu kata nzima. Kuna kata zingine kumpata mtu mwenye smartphone hayupo, na ukimpata ni wa Chadema, naye amekosa ajira, amerudi kijijini. Sasa how are we going to implement this? Ukienda kwenye serikali yetu, huu ni ukweli, tunataka tusaidie. Ukienda kwenye serikali yetu mpaka leo kuna watu wanaondoka na mafaili hapa, anatoka nalo faili Dodoma, anampelekea katibu mkuu Dar es Salaam akasaini mani. Sasa hii tuna implement vipi? Wakati hata hizi organization binafsi zilishaacha hayo mambo muda mrefu, sisi kama serikali tunasuasua. Lakini la pili, kwenye faida za huu mswada ambazo nakubaliana nazo, mmesema transparency, accessibility, efficiency na cost, kwamba tunapunguza cost. Sasa kama kweli ni wa kweli tunataka tupunguze cost, kwa nini hamja incorporate sheria ya uchaguzi humu ndani tupunguze cost, ili kuwe na transparency, kuwe na accessibility, kuwe na efficiency, ili haya mambo yote ya uchaguzi tuyaingize humu ndani? Mbona hamjayafanya? Kwa hiyo hii sheria ni nzuri, inatamanisha, lakini utekelezaji wake ni mgumu kweli kweli. Hatujaambiwa hapa uwezekano wa internet, Watanzania wanafikiwa na internet wangapi? Yaani internet inafika wapi? Kama nilivyosema umeme haupo, ni kwa kiasi gani? Lakini inaonyesha ni less than 5%. Hizi wifi zinafika wapi? Less than 5% tunawafikia. Sasa tunakuja na huu mswada. Ndio maana nimesema mswada huu ni njiti, pamoja na kwamba ni mzuri na dhana nzima mimi naiunga mkono. Lakini vile premature.
Lakini mswada huu vile vile, kiongozi msemaji wa kambi ya upinzani amezungumza jinsi ambavyo sisi tulijitoa kwenye OGP. Sasa kwenye mswada hatujabadilisha hizi sheria ambazo tulijitoa, hatujasema, lakini sasa hapa tutashirikiana na kimataifa. Kuna watu watafanya biashara, tutaingiliana nao, lakini hatujasema ni namna gani baada ya kujitoa katika mambo ya uwazi tutalinganishaje. Lakini la pili ni swala la miswada ambayo tulipitisha hapa na tulilalamika hizi sheria haziendani na ulimwengu unavyokwenda. Masuala ya cyber crime kwa mfano, masuala ya Statistic Act, masuala ya media service, haya mambo yote yanaingiliana na mswada huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu wa Spika, serikali imeuleta mswada ambao ni premature. Tulitakiwa tujiandae, tujipange vizuri, tuwe na weledi wa kutosha. Watoto wetu tuwafundishe. Wenzetu Rwanda hapo walianza wakafundisha kwanza watoto mashuleni, watu wakawa na weledi wa kompyuta, wakajifunza. Wanapokuja kwenye internet na kutengeneza e-government kinakuwa ni kitu ambacho kinawezekana. Mliahidi wakati wa uchaguzi kwamba mtaleta kompyuta za walimu, hamjaleta mpaka leo. Mfano mzuri, kuna halmashauri moja huko Moshi imejiongeza, inataka kununua iPad kwa ajili ya madiwani ili waingie kwenye kitu tunachokifanya, nayo imefanyiwa siasa, haiwezekani. Kwa hiyo ni kwamba mlikuwa hamjajipanga vizuri, mmeuleta mswada premature. Ningeomba Mheshimiwa Waziri tafakari vizuri, dhana nzima ni nzuri, tunaunga mkono, lakini tumeanza mambo ya secondary, tumeacha mambo ya msingi. Nikushukuru sana, mambo ya primary. Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Subscribe MCL Digital.